Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, katika mada iliyopita ilikuwa mada ya nyota na uchaguzi katika sehemu ya wabunge. Sasa leo nakuletea mada ya nyota na uchaguzi katika sehemu ya madiwani. Mada ya leo itahusu baada ya kumjua mbunge mwenye nyota ya punda au nyota ya mapacha au nyota zote, wabunge hao wamesimamia nyota gani na majimbo yamesimamia nyota gani, ili kuweza kuleta takhsis ya makubaliano kati ya mbunge na jimbo lake. Sasa leo niko mbele yako kukuletea nyota na uchaguzi katika sehemu ya madiwani. Madiwani gani ambao watakikuwa na nyota fulani ambayo itahusiana na nyota ya bunge ya mbunge, ambayo itahusiana na nyota ya mbunge, lakini pia na nyota inayotawala katika jimbo katika mwaka huu 2020. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kwa jina kama kawaida niko mbele yako Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, na kuomba endelea kuungana na mimi pia ujue ni nyota gani za madiwani ambazo zitakubaliana na wabunge ambao wanaweza kupitishwa katika mwaka huu katika majimbo fulani fulani, ambao wanaweza kukubaliana kinyota na kufanya kazi ili kuleta maendeleo yanayotarajiwa na wananchi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja niende katika mada husika. Kwa hiyo ufafanuzi ni kama ufuatavyo. Akipita mbunge mwenye nyota ya kaa katika jimbo ambalo nyota yake kwa mwaka huu 2020 limesimamia nyota ya punda, madiwani watakubaliana naye ni wenye nyota ya mashuke au nyota ya ng'ombe. Ukumbuke ndugu mtazamaji kwamba nilifafanua kwa kina sana nyota za jimbo na zinazokubaliana na nyota za wabunge ambao watakubaliana na majimbo hayo. Sasa hizi ni nyota za madiwani ambao watakubaliana na nyota za wabunge watakaopita, ama awe mbunge wa kaa, ama awe mbunge mwenye nyota ya simba, ama awe mbunge mwenye nyota ya mapacha. Kwa hiyo akipita kwenye jimbo ambalo limesimamia kaa, akafanikiwa kupita mbunge ambaye ni mwenye nyota ya kaa kwenye jimbo ambalo lililosimamia nyota ya punda, diwani ambaye wanaweza wakakubaliana na mbunge huyo mwenye nyota ya kaa ni kama ifuatavyo. Ni diwani ambaye atakayekuwa na nyota ya mashuke kwa maana ya sumbula, na diwani ambaye atakayekuwa na nyota ya ng'ombe. Hawa watakubaliana na watapanga mambo vizuri na mbunge ambaye akipitishwa mbunge ambaye ni mwenye nyota ya kaa katika jimbo ambalo lililosimamia nyota ya punda katika mwaka huu wa 2020. Na akipita mbunge mwenye nyota ya simba katika jimbo ambalo limesimamia nyota ya punda, akapita mbunge mwenye nyota ya simba katika jimbo hilo, madiwani watakikubaliana naye kufanya kazi pamoja, ambao anaweza mbunge akasema jambo wakamsikiliza na akawashawishi kuwa nao pamoja, Na wakafikisha sera zake mpaka chini kwa wananchi, wakafanya kazi kwa ushirikiano ulio mkubwa, ni mwenye nyota ya mizani au diwani mwenye nyota ya mapacha. Hawa ndio madiwani ambao wanaweza kuwa naye pamoja na wakafanya kazi pamoja kwa kuelewana mpaka mwisho wa uongozi wao. Lakini ukiona mbunge amepitishwa katika jimbo ambalo limesimamia nyota ya punda, lakini akapitishwa mbunge mwenye nyota ya mapacha katika jimbo hilo ambalo linasimamiwa na nyota ya punda, basi madiwani wake ambao watakayekubaliana kufanya naye kazi kwa ukaribu kabisa atakuwa ni diwani mwenye nyota ya simba. Mwenye nyota ya simba ndio anaweza kukubaliana na ndio watakuwa pamoja katika mipango mbalimbali ya kuleta maendeleo. Na hawa madiwani hawa mwafuatilie vizuri wenye nyota hizi, ukichunguza ndio utaona kwamba katika mwaka huu 2020 mpaka 2025 inawezekana kata zao zikapewa msukumo wa mbele na zikafanya vizuri sana katika mambo ya kimaendeleo. Kama nilivyokuambia kusema kwamba nyota ni zina mzunguko, nyota ni maisha, kila kitu kinategemea nyota. Na ndio maana unaweza ukaona akapishwa mbunge, akapishwa diwani mwingine, lakini diwani yule akawa huelewani na mbunge, diwani huelewani na mbunge, na mbunge akaacha kata yako ikawa kama kata ya kawaida tu. Kwa nini? Kuna wakati mwingine nyota za diwani na nyota za mbunge zinakuwa zimepishana. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji unanifuatilia katika kipindi hiki cha Nyota na Uchaguzi, hii ni sehemu ya madiwani. Hii ni sehemu ya madiwani. Lakini wapo pia madiwani ambao kwa sababu ya kinyota hawatokubaliana na nyota za mbunge atakayepita katika wale wabunge watatu ambao niliokuwa na kufahamisha. Kwa hiyo wale ambao hawatokubaliana na nyota za mbunge kutokana na jimbo ambao lililosimamia mwaka huu 2020 nyota ya punda, akipitishwa mbunge mwenye nyota ya simba, akipitishwa mbunge mwenye nyota ya simba katika jimbo linalosimamia nyota ya punda, madiwani ambao hawatakubaliana naye ni mwenye nyota ya ndoo na diwani ambaye mwenye nyota ya kaa. Diwani mwenye nyota ya ndoo na diwani mwenye nyota ya kaa hawatakubaliana. Kwa hiyo kutakuwa kuna mkinzano wa hoja. Mbunge anataka hivi lakini diwani anataka vingine. Diwani anashawishi hivi lakini mbunge hataki kufuatilia mambo yako. Ukiona hivyo ni kwamba wewe diwani uliopita hupatani sawa sawa na nyota ya mbunge aliyopita kulisimamia jimbo ambalo mwaka 2020 limesimamia katika nyota ya punda. Na akipitishwa mbunge mwenye nyota ya simba katika jimbo ambalo hili tulilosema limesimamia nyota ya punda, madiwani ambao hawatokubaliana naye kwa sera au kwa mvuto au kwa ushirikiano wa kazi ni madiwani ambao watakuwa na nyota ya ndoo na diwani ambaye atakuwa na nyota ya kaa. Kwa hiyo katika kata yoyote ambaye itakayekuwa diwani yule ana nyota ya ndoo au nyota ya kaa na amepita mbunge mwenye nyota ya simba kulisimamia jimbo lenye nyota ya punda kwa mwaka huu 2020, basi madiwani hawa hawatakuwa na muafaka mzuri na mbunge wao. Hawatakuwa na muafaka mzuri na mbunge wao, kwani watakuwa wanapishana kinyota. Kwa hiyo diwani anaweza akasema hivi, mbunge akapuzia, mbunge anaweza kaagiza hivi, ukaona diwani anapuzia katika mambo hayo ambayo niliyoyasema. Na ndugu mtazamaji, ukiona pia katika jimbo hili la Punda kwa mwaka wa 2020, lakini jimbo hili amepitishwa mbunge mwenye nyota ya mapacha kuongoza ili jimbo lenye nyota ya punda katika hesabu ya mwaka huu, basi madiwani ambao hawatakubaliana naye kabisa kabisa ni diwani mwenye nyota ya upinde na diwani mwenye nyota ya ng'ombe. Hawa madiwani wenye nyota hizi mbili hawatakubaliana Kabisa na huyu diwani na huyu mbunge ambaye mwenye nyota ya mapacha ambaye aliyopitishwa katika jimbo lenye nyota ya punda katika mwaka huu 2020. Kwa hiyo watafanya kazi tofauti, kila mmoja atakuwa na yake na mambo yatakuwa sio mazuri. Katika vikao hawataelewana, hata mbunge akiagiza kitu au mambo ya kuweza kumpigia chapuo kwa watu, huyu diwani ama diwani wataja watakuwa hawako tayari kumfanyia hivyo. Na akipitishwa mwenye mbunge mwenye nyota ya kaa katika jimbo hili ambalo limesimamia nyota ya punda katika mwaka huu, madiwani ambao hawatakubaliana naye ni diwani ambao mwenye nyota ya mbuzi na diwani ambayo mwenye nyota ya mapacha. Pamoja na kuwa itakuwa ndio hivyo, kuna ilaka kidogo, lakini watakuwa wanapishana sana sana. Kwa hiyo katika hizi nyota nimezisema, basi wakitawala namna hii wakapitishwa, mizozo haitoisha, kupingana kwa hoja na mambo mengine ya kutokosa kusemeana mazuri mbele ya watu. Watakuwa wanatetana, na wakati mwingine diwani anataka ajione yeye labda ni mkubwa, hataki kupelekeshwa katika jimbo lake na kumlalamikia kiongozi wake wa juu, kwa maana ya mbunge, labda hamtendei haki na hatazami kata yake. Na mbunge naye itakuwa ni hivyo hivyo, ataona kama diwani fulani wa kata fulani si mtiifu. Kwa hiyo kila maendeleo atakayopanga mara nyingi atapanga kwa madiwani wale ambao wanayekubaliana nyota na yeye. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, endelea kufuata kipindi hiki katika episode ya pili ambayo sasa naelezea mambo ya madiwani kuweza namna gani watahusiana na nyota za wabunge na nyota ya jimbo. Mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa naendelea mbele yako, tafadhali endelea kuungana na mimi ili uweze kujua bahati za viongozi wetu ambao wanaotarajiwa kupita mwaka 2020. Bahati zao za kinyota zote nazieleza katika kipindi hiki. Kwa hiyo na leo pia tutakwenda episode 12 ili tuweze kuchambua vizuri. Na mtazamaji yoyote sasa atakayekuwa na maswali usisite kuniuliza kupitia katika channel ya First TV TZ ambayo ndio inarusha matangazo ya moja kwa moja yangu mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Asante sana kwa kunisikiliza.